Poa kwanza baba.
Niko poa brother, ni meno tu sina.
Baba naona una meno. Hebu onyeshe kwenye kamera pale meno.
Aise ngene tu sina kakangu, ni ngene tu.
Ni meno tu una.
Kakangu.
Ilienda wapi majino?
Nililewa nikaanguka usoni.
Acha basi. Ukapigiza.
Mpaka hapa si unaona na ngeu kabisa.
Noma noma noma.
Kakangu bwana.
Ilikuwa ni mtingo.
Mtingo umezidi mesadon, lakini sio mtingo wa nini? Ile dawa yetu tunapewa kule.
Ndio. Lakini sasa hivi si umeacha kabisa unga?
Nimeacha unga, unga sivuti tena.
Haki ya Mungu.
Haki ya Mungu sivuti, ila hii dawa iko kama unga, yaani ukipewa unakuwa unasinzia.
Lazima Sasa si ndo dawa yenyewe ni methadone, kwa sababu hapo wenyewe damu ishakuwa na mambo mengi.
Kakaangu bwana.
Fresh lakini.
Hamna noma brother.
Basi poa, haina noma jamaangu. Pombe unakunywa?
Nashtua shtua, lakini siku hizi sinywi sana.
Lakini hunywi sana. Mimi nakuona tu uko strong sana.
Unaona hadi afya imerudi brother. Niko makodinda.
Ilikuwa unaga afya hiyo.
Ai, nilikuwa kimbao mbao nikifanya hivi, nikipulizwa na upepo naanguka.
Hebu naomba nisaidie kuambia watu madhara ya madawa. Vijana ambao hawajaingia kwenye uraibu wa madawa. Hebu mshauri kijana ambaye hajaingia kwenye uraibu wa madawa alafu anaona kama vile ni unyamwezi.
Unajua kuna ile kitu wanasemaga usisubutu kukutwa na bwana Pepsi. Kakaangu, usisubutu kujaribu madawa ese brother.
Ni noma.
Madawa ni noma, si wenyewe mpaka unaona viungo viungo hivi nakosa nini, kuumia umia ngeungeu hizi zote. Haki ya Mungu huwezi amini kwa ajili ya madawa.
Madawa.
Na fosi kuiba cha mtu ili nikafanyaje nikavute. Maanake sasa si arosto, nafanyaje nivute?
Inabidi tuforce tuchukue.
Inabidi ni force nichukue hata cha kwako, hata hapa hivi umesimama ni
Uzame uze.
hata kisoso nikimbie tu.
Kwamba haki ya Mungu.
Haki ya Mungu kakaangu bwana. Lakini mimi nawashauri vijana wenzangu wasije wakajaribu bwana, wasije
Asante sana.
Isha.
wakarudia.
Basi nimekubali sana.
Wewe pia ulikuwa mraibu?
Mimi nilikuwa ni mraibu mwenzangu huyu hapa.
Si ndio?
Ndio.
Tuwashauri sana vijana ambao wanaotamani kuingia kwenye madawa ni mbaya sana.
Yaani wasije wakatamani na wala wasije wakajaribu.
Sio unga tu, hata bangi.
Yaani hata bangi. Hata sigara.
Si ndio?
Yani
Sigara yenyewe wasijaribu, hata sigara wasijaribu.
Si ndio?
Yaani kwa mtu ambaye hata sigara hajapiga pafu hivi, asije akajaribu.
Asije akajaribu kuvuta.
Kakangu, tunawatesa wazazi wetu sasa hivi.
Si ndio?
Wazazi wanateseka kuhangaika kwa waganga kila mahali.
Kwa sababu
Kumbe ni sisi wenyewe tumejaribu siku moja ndio ikafuata kila siku.
wenye
ila mimi namshukuru Mama Samia na RIP Magufuli alipotuletea tiba ya methadoni.
Ndio.
Kwa kweli mimi ndio wa kwanza kunikomboa. Mimi nilikuwa ni mtumiaji mzuri wa madawa. Mimi nadhani wengine wanaigaiga tu hawa. Mimi nilikuwa najidunga vizuri hapa stendi, wananijua. Nilikuwa najichoma. Tena mimi nikichukua na roso siangalie mahali pa kujichoma sindano.
Unaweza ukachoma hata kwenye dudu.
Mboro kwenye mboo tafuta mshipa
Acha basi. Acha.
Ukikosa
shingoni
Acha basi.
kweli ukweli ukweli.
unafanya ikitoka mshipa uno
Una uchome kama nani dawa yako.
Lakini kwa nini inafikia hatua mpaka sindano kusniff tu haitoshi?
ile kuvuta inakuwa sasa usikii stimu.
Sasa
Kwamba mwisho siku ulikuwa unakula kawaida. Subiri. Ulikuwa unakula kawaida, una sniff.
Uko unavuta kwa sigara, sigara sasa imekuwa kero, isikii tena.
Usikii tena. Inabidi uanze kujichoma sasa.
Unatafuta mshipa, ukiupata kama huu chap, sasa ya huku ikiisha, manake inapoteaga. Ukiwa unaidunga kila siku inapotea. Unatafuta hii ya kwenye mboro, kwenye shingo, huku kote huku unadunga kaka.
Da, sio poa, sio poa mwanangu. Da, poleni sana. Lakini mimi naamini pia inawezekana. Mimi nipo kwenye operation ya kuhakikisha wanangu wanapona. Mimi operation yangu nahakikisha wanangu wanapona.
Kakangu, hata
Nimeanza na Kachala, leo nakuja kumchukua kijana wangu mmoja anaitwa nani?
Kimbinyiko.
Mkimbinyiko.
Mkimbinyiko mpelekeni, manake so unga, yeye ni pombe tu.
Ni pombe.
Yeye ni pombe lakini kazidiwa. Ila sisi tulikuwa wala unga kakangu.
Si ndio? Wala unga.
Sasa hivi naweza kulala eti nasikia harufu ya kikwapa naonda na kuwa
Hebu zunguka hivi. Kwamba unaona hii mbona kama ile imechafuka. Njoo zunguka hivi nani?
Badilisha nguo, nilikuwa sibadilishi nguo mwaka mzima nakaa nayo mpaka ukivua
Kumbe inawezekana.
Inawezekana, inawezekana.
Kwa sababu kama nyie mmetokea kwenye sindano mpaka sasa hivi hamli.
Inawezekana kaka. Nilikuwa sina mshipa hata mmoja, sasa hivi angalia mishipa imerudi, imerudi kakaangu. Yote imerudi.
Safi sana kwa heshima. Baba uko poa? Uko poa. Safi sana. Safi.
Imerudi yote.
Mungu mwema sana. Hapo hapo unaonekana kweli ulikuwa ukiamua kuchukua cha mtu unachukua kweli.
Oya, nilikuwa nikimnyonga
Mimi nilikuwa na mwanangu akimdabua. Mimi sikosei.
Unamzaji.
Sikosei.
Lakini sasa hivi hata amtamani.
Tunashiriki, yani
Nilikuwa nikimnata hivi. Ayumbi.
Ayumbi.
Jamaa malize kuchukua mfukoni.
Huyu wewe ndio ulikuwa unampiga ngeta. Alafu mwanao ndio yeye alikuwa anachukua.
Kuna maliza.
Alafu dakika hiyo hivyo ukishamaliza akiachiwa hivi anaweza akakimbia kama kuku alokota, yani alokosa.
Anaenda hivi.
Unajua kuku alokosa kukamata.
Lakini sio kama tulikuwa tunapenda.
Ni kwa sababu ya mazingira naelewa, madawa.
Asante sana.
Kama kawaida. Fresh sana mwanangu.
Kuvuta kaka, hawezi kuacha bila kupambania kuvuta.
Basi sasa mimi mwanangu, mimi nataka mtoke huko kabisa kwa moyo safi. Nataka tuwatengenezeni mazingira. Mimi nitakuja kutengeneza mazingira, nitawapeni wanangu mtaji. Nitawapeni wanangu mtaji. Alafu pia nikikuona
Hilo kwa sababu kwenye mazingira ya kuvuta tumeshatoka. Kinachofuata ni tufanye biashara yoyote, hata tukae tutulie sasa.
Ndio eh?
Kama sasa hivi hatuna kazi, ila tunabeba beba vimizigo tu hapa.
Kwa hiyo lazima pia uwe stimu ili uweze kwenda.
Maanake lakini nikiwa na kazi yangu ya maana siwezi kuiba cha mtu, siwezi kutamani cha mtu, sina kazi yangu ya
Mimi nafurahi kama hamwezi kutamani cha mtu. Mimi hiyo ndio kitu wangu ambayo natamani. Kuisha jamani.
Sasa hivi tumeokoka bwana.
Basi chukueni, basi chukua msosi kabisa.